Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Hujambo tena na karibu ndugu msikilizaji katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jermain Hassan Kiawere na hapa kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabara mkoa wa Kigoma RCA Bwana Saudi Hussein amewataka mabalozi wa chama hicho kuimarisha umoja na kujitoa ili elimu ya kupunguza ajali barabarani mkoani Kigoma. Na mapigano makali yanaendelea wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo, tukutangazia mbashara kutoka hapa Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Taarifa zetu za njia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Masisi, mji mkuu wa wilaya ya Masisi, ambako jeshi la Kongo FARDC likishirikiana na wapiganaji wa Zalendo wamefanikiwa kufurusha waasi wa M23 wanaopata msaada kutoka jeshi la Rwanda tangu asubuhi ya leo Jumatano Januari 25. Oster Malivika amezungumza na Telesforo wa shirika la kiraia akiwa katika mji wa Masisi.
Unajua, tangu mapambano yaliweza kulipuka asubuhi ya leo, wakaaji waliweza wamoja kukimbia kwenye chumba cha hospital kuu ya Masisi. Wengi waliweza kuingia ndani ya vyumba vya ma NGOs ambazo zinakuwa zikitumika hapo Masisi, na kuna wakaaji wengi ambao waliweza kujifungia kwenye nyumba zao, na hiyo ndiyo kabisa hali iliweza kuonekana kwa leo, na tukiweza kuongeza pia ya kwamba hali ya kiutu inaendelea kuwa mbovu ndani ya mtaa wa Masisi kupitia vita hii ya kudumu ambayo tayari inakwisha kufanya kabisa miaka hii vita ya uvamizi.
Kitu gani kinahitajika?
Kitu ambayo kinahitajika ni kuweza kabisa ni kwa kurudi kwa usalama, ni kurudishwa kwa usalama. Unajua raia ana haja ya usalama ili kila mtu aweze kurudia maeneoni mwake. Ni kusema hiyo ndiyo jibu ambalo linaweza jibu la kudumu: amani, usalama urudi na wakaaji waweze kurudi makwao, kwani kuna wahami wengi wa vita ambao wanakuwa wakiteseka. Wamoja wanateseka ndani ya makambi za wakimbizi, wengi wanakuwa wakiteseka katika familia ambazo ziliweza kuwapokea, na kuna wengi ambao wanakuwa wakipitisha maisha kabisa uwanjani, wanalala nje uwanjani, wanapiga uwanjani. Ni kusema kuna watu wengi ambao wanakuwa wakifariki kwa matibabu, wengi wanafariki na njaa kutokana na hiyo madhara mabaya ya vita, na kuna wengi ambao wanakuwa wakiuawa tu kiolela, wanauawa kiolela kabisa kwa namna kabisa ya kiharamia. Ni kusema pia anateseka na inabidi kuweze kukua suluhisho kwa kurudisha usalama.
Jeshi la serikali lilikuwa limechukua Nkungu na vitongoji vingine wilayani Lubero, nako mapigano ya kuwa makali zaidi. Taarifa zasema gari moja ya waasi wa M23 imechoma moto pale Mbongo katika mji wa Kirumba. Mama mmoja amefariki dunia kwa ugonjwa wa moyo kutokana na milio ya silaha nzito zinazotumiwa na waasi wa M23 kushambuliwa upande wa jeshi la FARDC pale Mbongo.
Yeye hakukuwa mgonjwa, lakini kufuatana na hali ya silaha namna inavyolia, ndipo akashituka na akafa. Hali hiyo, silaha kama na hizo haziwezi kupigwa maeneo ambamo munakuwa population yapata hivi. Tunashangala sana, inaomba wakuu viongozi wasaidie hali hii tete iweze kukomeshwa kabisa.
Mwanajeshi mmoja wa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC awawa na watu wasiojulikana. Likuna Erasme alikuwa ni kamanda wa FARDC katika kijiji cha Ruaha karibu na Butue, tabaka ya Malio, kusini magharibi mwa wilaya ya Beni, Kivu Kaskazini. Aliwawa na watu wasiojulikana katika usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano Januari 8 mwaka 2025. Tukio hili lilitokea karibu kampeni ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo majira ya saa 9 za asubuhi.
Jumuiya ya kiraia katika maeneo haya ikilaani kitendo hiki haramu kuwa ni jambo lisilovumilika kwa sababu jeshi hiyo ni muhanga anayojitoa kwa kulinda taifa la Kongo. Maombi ni wa shirika la raia katika mji mdogo wa Butuhe.
Ndiyo iko jeshi anayekuwa kamanda wa FARDC kueneo ambao wanaita Ruarua. Ruarua inakuwa ku kilometre 6 kutoka mji mkuu wa groupement Malio Butuhe. Alikutaniwa kwake kunyumba na waasi ambao walimuingiza kisu. Alipoingizwa kisu wakamurapidite, wakampeleka dawa kuvituo ya afya. Huko kukitoa afya ndipo amefariki akitibiwa. Kwa sasa hali imerudi salama.
Na raia tatu waliokimbia makazi yao kutokana na vita wajeruhiwa kwa risasi na askari mmoja wa FARDC ambayo kudhibitiwa jana usiku wa Jumanne Januari 7 mwaka 2025 katika kambi la Lushagala magharibi mwa mji wa Goma katika mtaa wa Karisimbi majira ya saa 3 za usiku. Kwa hasira kali ya raia walimpokonya silaha yake na kumuua askari huyo. Baadhi ya shuhuda kutoka kwa majirani waliohamishwa zinaeleza baada ya kuhojiana na Ismail Matungulu.
Bagarso sasa baliona vile bamependa bakosa abaona kama ni watu gani kwanza. Bakipenda babane telefone juu bajisaidie. Kwenda ona kumbe ni basoda bako na maarme juu bote batatu walikuwa na arme na banavala teni. Soda bakipenda bauwe sasa wale babiana. Ile kupenda kuua mumoya wabo juu akikufa. Mumoya wabo kukufa, mwingine sasa wampenda sasa amedelesha masasi mumoya masasi mbana mkichwa mwingine na muli mtu mmoja akiumia. Wengine bakikimbia na telefone bakibeba.
Alors kwa sasa hali ya ule ambaye aliumia inakuwa namna gani?
Iko kwa hospitali atuyajua bie, lakini kose Mungu atasaidia
Unaweza wale mpiga masasi ya fasi gani?
mukichwa na
Hali ya usalama inakuwa mdogo katika makempi za hapa Lushagala. Ni mwito gani kwa serikali, unasema nini?
wana serikali ingezosaidia sana juu atushe kama tuko vita haishe, tunakimbia mungini kwenye tunakimbilia tena amani hakuna kwenye tungelalia abie tena gouvernement pali tuchunge jua kwa tunyanyasa na kutuua. Asa bangeshikaza baone gizi ya kufanya omwe sie mie selo mie arme hazingekuwa na circuler mu maka mwizi makambi, kama batatembea batembea omwe bila arme juu bisha exagere. Haiko tu hapa watu walikufa jana kose batatu wenye ba blessé betunajua si na haiko njo turu ya kwanza maana kwa habitude ni saa yote kuumia, saa yote kukufa, isikuwe 20 heures usitembee, ukienda kuesewe ke batakubana umekufa tu. Asa tushika kama basoda bako watuchunga wala kama basha shindwa vita, sie njo badui, sie tuisha kosi. Kama habatawezana na badui, sie njo wanapenda baanze kia uwa, sie atujui. Asa batusaidie kuile ka, sie tunapenda amani na tunapenda security.
Ndugu yangu wamepiga na masasi, tunatoka muona sasa kusebeka.
Hali yake inakuwa namna gani huko?
Wamepiga masasi mbili humu mutumbu. Me iko apumua na iko nasema me banganga sasa control wakiona mwili ko bien atakuwa mimi watamuopere kesho. Tosha ile masasi mbili kwa mwili. Mti yake tunaipenda tu watusaidie kome wakimbizi watu toshia basoda bako na bako kiafi tutembea tembea mu mangambi wale baende mu pori baende gombana na badui wenzao sinyo na kia kwa mai basika toshia watu basoda basikuwa tembea tembea mu ngambi.
Na hatimaye Tanzania. Mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabara mkoa wa Kigoma RCA Bwana Saudi Hussein amewataka balozi wa chama hicho kuimarisha umoja na kujitoa ili elimu ya kupunguza ajali barabarani mkoani hapa ifike kwa watu wengine. Hayo yamejiri katika kikao cha mabalozi wa usalama barabarani mkoani Kigoma RCA ambapo uongozi mpya wa chama hicho umeingia madarakani. Akizungumza na kituo hicho kihabari, mwenyekiti mteule wa chama hicho Bwana Saudi amesema mkakati mkubwa ni kuhakikisha elimu ya usalama barabarani inafikia watu wengi katika halmashauri hiyo.
Mkakati wetu na mpango wetu mwaka huu 2025 ni kuhakikisha tunatoa elimu ya usalama barabarani mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Kigoma. Kwa mabalozi wenzangu, kwanza tujitoe kwenda kutoa elimu kwa wananchi ili iweze kuwafikia elimu ya usalama barabarani, na wadau pia watumiaji wa barabara waweze kupata hiyo elimu na waipokee. Unawakaribisha sana, mtu yoyote anaruhusiwa kuingia huku kwenye ubalozi wa usalama barabarani. Hakuhitaji chochote, kinahitaji ni kujitoa tu na kusoma na kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara. Rai yangu ni wao tu kufuata sheria ya barabarani ili waepushe ajali, tuweze kupunguza vifo na majeruhi.
Tukisalia nchini Tanzania, utafahamu kwamba baadhi ya wavuvi katika ziwa Tanganyika wamelalamikia changamoto ya upepo mkali na mvua, hali inayosababisha kushindwa kufanya kazi na uvuvi na kukosa riziki, kwani wengi hutegemea shughuli za uvuvi kuendesha maisha yao. Trifon Odas na taarifa zaidi kutoka magharibi mwa Tanzania.
Ni asubuhi ya giza kwenye mwalo wa Kibirizi uliopo fukwe za ziwa Tanganyika. Upepo mkali unavuma, mawimbi yanapiga kwa kasi na mitumbwi ya wavuvi wengi inasalia kusimamishwa na hofu ya hatari isiyoepukika ziwani. Leo katika taarifa hii ninaangazia changamoto zinazowakumba wavuvi wa ziwa Tanganyika, jinsi upepo mkali na mvua nyingi zinavyoathiri na suluhisho gani linaweza kupatikana. Kwa miaka mingi ziwa Tanganyika limekuwa chanzo muhimu cha samaki, riziki na maisha kwa maelfu ya wavuvi wanaozunguka ziwa Tanganyika. Lakini usiku wa leo hali imebadilika. Mawimbi ya ziwa yanapanda juu zaidi, upepo unazidi kuwa mkali na mvua zaidi zinazonyesha bila mpangilio zinawafanya wavuvi kusita na kukata tamaa ya kuingia majini.
Kwa jina naitwa Selemani Wilson Sumila, ni mvuvi wa kwenye Kipe. Mvua inapoisha kama kuna upepo, at least unakuwa hakuna madhara, ila ukiwa na upepo yani inapelekea kuwa na mawimbi makali sana ziwani. Mnapokuwa mmeenda ziwani, mnaweza kwamba mnapanda, upepo ukawa umeanza kufanya nini? Kutoka. Inatakiwa mfanye nini? Mrudi, yani kuonekana kwamba hii hali sio yenyewe. Lakini mnapokuwa mmefika ziwani kule, labda mmeshafungana na hii miti, upepo unapokuwa umeanza, uwezekano wa kufungua hiyo miti inakuwa hakuna. Kwa hiyo inabidi mvumilie kutokana na hali jinsi itakavyokuwa mpaka pale nafanya nini, utapokuwa umeisha upepo, ndio mfanye nini, ndio kurudi nyumbani. Au kama utakuwa muda bado upo, mnaweza kuendelea nini na kazi yenu. Kutokana na uvuvi wetu ambao tunaenda nao ni tofauti na mikoa mingine ambayo iliendelea, kwa sababu wenyewe na utabiri wa hali ya hewa.
Mimi naitwa Luseba Salum Amlani. Hali ya ziwani, upepo unapokuwaga ukitokea na mvua kwa wingi, waga inakuwaga ni moja ya mkoso majini. Utabiri wa hali ya hewa waga tufuatiliagi, si msongo wa maisha pelekea, kwa sababu kichwa kinakuwa kina mambo mengi.
Changamoto zinazowakumba wavuvi wa ziwa Tanganyika hazitokani tu na bahati mbaya. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema kuna sababu kubwa zinazochangia hali hii. Daktari Kantamira Mafuru ni meneja ofisi kuu ya utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania. Kwa njia ya simu anaeleza sababu hizo kwa kina, lakini kwanza anaeleza mwenendo wa hali ya hewa katika ziwa Tanganyika.
Kwa maeneo ya Kigoma, msimu wa mvua bado unaendelea, isipokuwa maeneo ya wilaya ya Chato zilizoko kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, hii ni Kakonko na Kibondo, ambao na wenyewe msimu wake umekwisha umemalizika, ambayo wilaya hizi huwa zinapata nazo misimu miwili ya mvua kwa mwaka, ambao ni msimu wa vuli na msimu wa masika. Msimu wa vuli unaanza Oktoba mpaka Disemba ya kila mwaka. Msimu wa masika unaanza mwezi Machi mpaka mwezi Mei wa kila mwaka. Hiyo kwa sasa katika wilaya hizo msimu umemalizika. Lakini kwa wilaya nyingine zilizosalia za mkoa wa Kigoma, wilaya hizi zinapata msimu mmoja wa mvua ambao huanza mwezi Novemba wa kila mwaka hadi mwezi Aprili wa mwaka unaofuata.
Kwa kutokea na hali hii husababishwa na aina mbalimbali ya mifumo ya kihali ya hewa. Namba moja, tunapokuwa na uimarikaji wa migandamizo mikubwa ya hewa iliyopo katika ncha ya pembe ya kusini ya bara la Afrika, huwa na tabia ya kusababisha upepo kuwa mkali unapokuwa unavuma katika maeneo ya mwambao wa bahari, hata katika maeneo ya maziwa makuu. Hapa nikimaanisha ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika na ziwa Victoria.
Ziwa Tanganyika limekuwa tegemeo kwa maelfu ya wavuvi na familia zao kwa vizazi kadhaa. Lakini leo upepo mkali na mvua nyingi zinatishia sio tu uvuvi bali pia maisha ya watu wanaolitegemea. Changamoto hizi zinahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa jamii, serikali na wadau wa mazingira ili kuboresha usalama na ustawi wa wavuvi ambao kwa 100% wanategemea kuendesha maisha yao kutokana na mazao yatokanayo na uwepo wa ziwa hili la Tanganyika. Mimi ni Tryphon Odas na hii ni MTV Online.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka huko Kigoma, Tanzania. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo, matangazo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukisikika kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani Eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.